Nakushukuru sana. Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Richard Ndassa. Mheshimiwa Mwijage tafadhali.
Mheshimiwa Mendruka.
Nitawaita Mheshimiwa Mwijage kwanza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika, nami nichukue fursa hii kuunga mkono azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli namna anavyoiendesha nchi hii kuelekea kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, ninapofuatilia njia ya Mheshimiwa Rais, napenda niwakumbushe Watanzania wenzangu, tunapokwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi jumuishi, tunalenga katika kuwa na maendeleo ya watu, ambayo maendeleo ya watu yanapimwa kwa afya, na kama walivyosema wenzangu, nchi nzima inasheheni vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, zamani kwetu sisi tulikuwa tunaona maroli yanakwenda vijijini kusomba kahawa. Siku hizi tunaona maroli ya MSD yanapeleka madawa. Mheshimiwa Spika, tunapima maendeleo ya watu kwa kuangalia elimu. Siku hizi vijana wanakimbizwa kwenda shule na kila anayekwenda shule anapata elimu inayopatikana. Mheshimiwa Rais anajasiria viwanda, uchumi wa viwanda. Na uchumi wa viwanda utakapokuwa umefikia katikati, tutaweza kukabili vizuri kipato. Wako wasioelewa, ujenzi wa uchumi wa viwanda unategemea miundombinu wezeshi na miundombinu saidizi. Miundombinu wezeshi ndiyo umeme, Stiegler Gorge ndiyo miradi mikubwa ya kusambaza umeme, lakini ndiyo hayo madege. Mheshimiwa Spika, watu wengine hawajaliona. Tunakokwenda tutakuwa na wataalamu ambao asubuhi mtaalamu atakuwa Katavi, saa 6 atakuwa Dar es Salaam, saa 9 atakuwa Bukoba, na huyo mtu atakiwa kuwa Moshi. Huwezi kwenda namna hiyo mpaka uwe na madege makubwa kama Bombardier ya Dreamliner na mengine ambayo yanakuja. Mheshimiwa Spika, dunia sasa inakwenda kwenye mazao ambayo hatukuyategemea. Kama alivyosema ndugu Kamwere, tunakwenda kuleta madege makubwa ya kupeleka mazao. Ina maana asubuhi unachuma njugumawe na maharage ukiwa Bukoba, unakwenda kwenye ndege, uwanja wa ndege wa Chato, alafu mwaya aliyeko London anaweza kupata kisamvu na avocado. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwenye uchumi wakati uchumi jumuishi. Mambo haya ndivyo yanavyokwenda, huwezi kuyajua kwenye ngoma mpaka ngoma yenyewe ucheze. Mheshimiwa Spika, tunaendelea na ujenzi wa viwanda, lakini ujenzi wa viwanda kama nilivyozungumza unategemea na miundombinu wezeshi. ICT. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kukupongeza. Sasa hivi makaratasi yale ya mezani hayapo, tulikuwa tunayaacha hotelini, ni mambo ya kubofya tu. Hayo ndiyo miundombinu wezeshi, miundombinu saidizi. Ina maana mtu sasa tunakokwenda kesho kwenye TMX, utakapokuwa umevuna kahawa Bukoba au korosho Mtwara, utaweza kumweleza mteja aliyoko China au aliyeko Vietnam kwamba kahawa yangu ni kiasi hiki na unajua bei. Ndiko huko tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naunga mkono azimio hili na namshukuru sana aliyewasilisha azimio hili, Dr.
Asante sana Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Rweikiza, umeliwasilisha vizuri.
Nakushukuru sana.